Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko mzima?
Kumzima kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru.
Kuona nimefurahi.
Asante.
E.
Kwa majina anaitwa niite Clement Aketsa na Florence wake. Kwa sababu sipendi kuingia kwa redio kama mtu ambaye hana mke.
E.
Si ndio?
Sasa unaitwa mm.
Ukiwa na ukitoka kwa boma, ukifunga mlango lazima uweke nini komeo.
E. Mzee Clement, ulisema ya kwamba ulikuwa umemaliza miaka mingapi kama uendi kanisani?
Ndio. Mimi nilikuwa nimemaliza miaka karibu 14
E.
kama siende kanisani,
Ehe.
kwa sababu kuna wakati nilikuwa naenda kanisani
Mm.
na nikaona vitendo ambavyo wenzangu walikuwa wakifanya hapo kanisani vikaniudhi, mpaka nikaona afadhali nikae chini.
Mm. Ehe. E.
Ndio
O, sasa kitu gani kilichangia tena ukakubali kuokoka upya?
kilichonisisimua mpaka nikubali kurudi kanisani ni Radio Pendo, kwa sababu Reverend alihubiri muda wa saa 2 za usiku.
E. Ehe.
Kwa hiyo kipindi kinaitwa Ndahulo Moyo.
Ehe.
Alihubiri hicho kitabu nimesahau kidogo, lakini nilikuwa nakula chakula akahubiri mpaka nikawacha tonge la ugali kwa sahani.
E. E.
Nikachukua simu nikampigia nikamwambia, kuanzia leo kwa kuwa umepiga umehubiri mpaka umenigusa, Jumapili mimi siwezi kushinda hapa kwa boma, lazima nihudhurie kanisani, si ndio?
Umeokoka. E. Mm. Amen. Alafu sasa kuanzia hiyo wakati ukaenda kanisani, na sasa huwa unaenda kanisani.
Kuanzia wakati huo mpaka wa leo, Jumapili ukija kwangu saa 2 huwezi kunikuta.
Mm. Nakumbuka ilikuwa mwaka uliopita mwezi wa 11. Sasa kuanzia hapo wewe tu ni mshiriki wa kanisa.
Mimi ni mshiriki maalum, kwa sababu hata ukiniambia nikae nyumbani niwache kanisa, ni afadhali uninyime chakula, lakini niache nihudhurie kanisani.
Mm. E, sasa kuanzia wakati huo unaona moyo wako uko namna gani?
Tokea wakati huo nikitizama mawazo yangu jinsi ilivyokuwa mpaka wa leo, naona ni utofauti kabisa, kwa sababu wakati ule, wakati nilikuwa siendi kanisani, ni mengi ambayo ni madhara mengi ambayo yalikuwa yananipitia,
Ehe. Mhm. Eh.
na mimi ni mtu ambao nimewachwa hapo kwa boma langu, kwa boma letu mimi peke yangu. Mimi ndio kaka, tena mimi ndio dada, kwa sababu tulizaliwa, ndugu zangu tulizaliwa vijana wanne na wasichana wawili, lakini wote waliaga dunia, mimi nikabakia peke yangu.
Mm. Mm. Msikilizaji wa Pendo Radio, siku ya leo tulikuwa tumetembelea mzee Aketsa. Tunataka kujua wakati alisikia injili kwa Pendo Radio ikihubiriwa na Reverend Simon, aliweza kuokoka, na tulitaka kuona anaendeleaje tangu wakati ule. Sasa mzee anasema anasikia mzuri sana na kila Jumapili anaenda kanisani. Kwa hivyo wote ambao wanasikiliza Pendo Radio, kama uko mahali na umeombewa na hii station na ukaokoka, utatuambia, tunaweza kufikia ili utuambie unaendelea namna gani na itakuwa baraka. Juzi niliona unauliza cheo, ulikuwa unasema kupeleka cheo kanisani, ikutie moyo kabisa kutuomba.
Niliulizia kwa sababu labda hicho cheo kinaweza kunifanya nisififie, kwa sababu nikifikiria kufifia naona nikiachilia hicho kitengo kinaweza kunidhuru.
Mm. Usififie. Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi nina miaka 74.
Eh. Sasa 74 si unaona pengine wakupea kufakia na ushauri. Wakikupatia ya ushauri unaona ni vizuri.
Hata wakinipatia ushauri au hata wanipatie tu ufunguo, mimi nikifungua kanisa, hapo nitakuwa nimepata kazi ambayo naweza
Eh. Ehe. Wewe utaambia pasta yako na atafanya hivyo.
Nashukuru.
Kwa hivyo sisi watu wa Pendo Radio, msikilizaji ambao unatusikia ama kama unatazama, tunasema ya kwamba tunapokuhubiria hatukulazimishi ukuje kwa kanisa yetu. Unaenda kanisa ambayo Mungu atakuelekeza. Kama ni ile ambayo ulikuwa unashiriki na ukatoka urudi kama Aketsa, tunasema ni sawa.
Kwa hivyo amerudi na anasema tumuombee apateko kazi kanisani ambayo itamfanya kila siku asichelewe. Akitaka kuchelewa anafikiria kazi ya Mungu na anaenda kanisani, na itakuwa hivyo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na abariki Florence.
Na
Tulitaka tu kujua unaweza kuwa umeanguka na bado tunakidai tuliombea mtu akaokoka.
sijawahi anguka hata siku moja, na sitaanguka kwa sababu mimi nimechagua kanisa.
Sasa unaweza ambiaje wasikilizaji ambao wanasikia Pendo Radio, unaweza kuwahimiza aje?
Nahimiza wale ndugu zangu ambao wako kwa maboma, nawaambia siku ya Jumapili mkikaa kwa maboma yenu mnaweza kupata mikosi. Ni afadhali Jumapili ikifika, mke wako akishakupatia kifungua kinywa, wewe jitengeze vizuri, hudhuria kanisani, kwa sababu ukisema ukae tu hapo kwa boma, utakuwa mtu wa kufanya tu, utashuhudia tu mambo ambayo hatayastahili. Na ukienda kanisani utakutana na injili ambazo zinahubiriwa huko, na utaona wenzako jinsi walivyo, wewe pia utatamani kubadilika. Kuanzia hiyo siku mimi nimebadilika mpaka leo, hata hakuna mtu anaweza kunirudisha nyuma.
Sasa nauliza kuhusu habari ya Pendo Radio, unaweza himiza watu mambo ya Pendo Radio namna gani?
Mimi nahimiza mashabiki wa Radio Pendo kuanzia leo, mimi Clement Aketsa na Florence wake, sisi ndio waanzilishi wa hii Radio Pendo tangu ingia hapo Shianda na tukajiunga.
Na mkajiunga.
Chama changu kinaitwa Imani. Mpaka wa leo hicho chama kimezaa vyama. Na wewe shabiki ambao bado hujaingia kwa kituo chuoni, kwa chama chochote, bado unalala usingizi. Ni afadhali ujiunge na wenzako. Ukijiunga na wenzako itakuwa ni afadhali,
Pendo Radio unamaanisha kwamba inaweka watu pamoja, na vile inaweka watu pamoja sasa saa hii we unaweza kumbuka tuko na vyama vingapi?
si ndio?
Vyama tofauti ambavyo vimekusanyika kwa ajili ya kuwa mashabiki wa Pendo.
Vyama ambao naona vimekusanyika kupitia kwa chama changu ni vyama karibu 18.
Oh.
Ni 18.
Asante.
Ingawaje vingine bado vinakuja huko nyuma, na tunatarajia kwamba vifike hata 50.
Asante, asante.
Hata zaidi ya 50.
Aya, asante sana kwa ajili ya kukuja ama kusikiliza Pendo Radio 88.0. Endelea kuhimiza watu kusikiliza Pendo na Injili itaendelea.